Ya kwanza ningependa kushukuru Mungu kwa sababu alituwezesha tukapiga kura kwa amani na tukamaliza na tukaenda nyumbani vizuri. Lakini kuanzia tuweze kupiga kura hali imekuwa haiendi na isongi kwa sababu tumerudi kazini, hakuna customer, pesa ambayo tulikuwa nazo zimeisha kwa sababu tunaendelea kula. Na maoni yangu ni kwamba Chebukati ni vyema sana aweze kutangaza matokeo haya, na sisi tuko tayari kukubali matokeo ambayo atatupatia. Yule ambaye atatupatia tutashukuru sana na tutaweza kufanya naye kazi, kwa sababu tunajua kwamba wakati ameweza kutangaza matokeo haya kazi zetu zitaweza kurudi na mambo yatarudi sawa. Ukiangalia hata hii soko, hii ni soko ya West hapa Eldoret, na ukiangalia watu wamerudi kazi, lakini customer hawapo. Tuko sisi tu wafanyabiashara pekee yetu, tunaangaliana na kuongeleshana na kunongonezana kuhusu matokeo ambayo itakuwa na hiyo mshike mshike ya kuanza kuulizana nani ameshinda, nani atashindwa, na hali vile ilivyo inatukanganya sana. Asante.
Asante. Pengine nipate mwanadada hapa. Unaitwa nani? Unajihusisha na masuala yapi hapa, na wito wako kuhusiana na baadhi ya wale ambao wametwikwa jukumu la kuhakikisha kwamba taifa linapata rais wa tano wa taifa hili?
Nashukuru Mungu kwa uchaguzi tulipiga na amani na tuko na amani hapa Uasin Gishu. Isipokuwa kitu, mimi kwa majina naitwa Pamela Lakat. Nimeshukuru Mungu kwa yote. Naomba Chebukati utangaze president kwa haraka iwezekanavyo. Sisi ni watu wenye tunaenda soko za nje, tumefungiwa soko za nje, marori zimewekwa chini. Watu wenye wanaenda na marori wanasema ya kwamba wanataka wapate rais mwenye atakuwa mteule, ndiposa tuondoke tuende nje. Hapa town three quarter ya Uasin Gishu ni wafanyibiashara. Ninaomba viongozi wenye wamechaguliwa kwa sasa hivi wakuje waone shida yenye tunapitia, wakuje waamurishe watu ya marori na tupewe escort. Tuende soko za nje. Tuko na watoto wanaenda shule, tunalipa rent, maisha imekuwa ngumu. Wasikae tu kwa nyumba wakisema ya kwamba wamepewa kiketi wataongoza. Waanze sasa hivi. Tunataka tuondoke, tuende tufanye kazi ya nje. Hapa West ni town lakini hakuna pesa, watu wameogopa kununua vitu. Ni hayo tu.
Asante. Clarion call to leaders who have been elected in different positions, be it the senator, the governor, member of parliament, woman member to the National Assembly, and of course the member of County Assembly. The sentiments. Let me get a boda boda operator. Habari yako, wewe ulihusika katika zoezi la uchaguzi na unahisi vipi kwa sasa? Hali imerudi shwari? Biashara iko vipi?
Mimi ni mpiga kura wa Uasin Gishu County. Niliweza kupiga kura tarehe 9 na tangu tarehe 9 tumeweza kupiga kura, kazi ilienda chini kabisa. Kama sisi wana boda boda, kazi imeenda chini. In fact hata ikifika jioni unaweza kuja hapa saa 1 asubuhi, by the time rudi nyumbani kwa nyumba asubuhi utakuwa tuna shilingi 200. So tunaomba Chebukati na tume yake waweze kutangaza matokeo ndio kazi iweze kurudi kama kawaida. Tuko na njaa, tuko na njaa. In fact serikali juzi imeweza kutangaza kwamba unga ya shilingi 100 iliweza kutupiliwa mbali. Sasa hizi kupata shilingi 200 ya kununua unga imekuwa shida. Imekuwa shida. Sisi kama wana boda boda tunahangaika sana hii town. Tunahangaika sana kwa sababu hakuna kazi. Kitu kingine, shule zimetangazwa itafunguliwa on Thursday. Tunangojea kutafuta school fees. Tunataka tulipe school fees ambayo sasa hizi hatuna pesa. Watu watarudi shule bila school fees? Lazima watu warudi shule na school fees. Tutatoa wapi school fees? Kwa hivyo Chebukati aweze kutangaza matokeo, tutakubali matokeo yoyote. Sisi tuliweza kufanya sehemu yetu ya kupiga kura kama wana wapigaji kura, tulipiga kura na tulishamaliza sehemu yetu. Sehemu inayobaki ni ya Chebukati kutangaza viongozi na kiongozi mwenye atakuja. Tuko tayari kufanya kazi na kiongozi yote. Hatuna sasa, tuna uchaguzi.
Asante.